JUSTINE KESSY, tuitazame na Young Africans nafasi yake ya kwenda robo finali. Hivi sasa wamefungamana pointi na FAR Rabat. Kwa nafasi ya Young Africans na ugumu ule ambao ulituambia, wewe unatazamaje?
Tunafahamu timu za kaskazini mwa Afrika huwa ni ngumu zikiwa kwao, lakini kuna muda klasi huwa inaamua huo ugumu uisheje. Nafahamu itakuwa ni mechi ngumu sana kwa upande wa Yanga, lakini kwa sababu nilishatamka kauli yangu, mmoja ataenda kwa tabu na mwingine hatoenda atagongwa sana. Naamini ile tabu ambayo nilikuwa naizungumza ndio hii. Uwezo wa FAR Rabat kupata matokeo kwa Yanga, apambane anavyopambana, alama moja.
Yaani FAR Rabat apambane anavyopambana,
Yaani uwezo wa kumfunga Yanga FAR Rabat hana.
FAR Rabat akiwa nyumbani.
Anayejua hana kwako wala ugenini. FAR Rabat uwezo wa kumfunga Yanga hana. Ushindi wake kwa Yanga ni alama moja. Kwa Yanga na kocha Pedro wao wakichanga karata zao vizuri, wakajua wanataka nini, wanaenda kucheza na opponent wa aina gani, Yanga ana uwezo wa kuvuna alama tatu clean. Clean, clean. Yanga anaondoka kule na alama 8 jumla, yani 5 na 3. Umeelewa? Si ana 5, anapata 8 vizuri tu. Ila akiamua kumruhusu FAR Rabat akomae kwa sababu ya faida ya nyumbani, basi FAR Rabat atapata alama moja. Lakini uwezo wa kumfunga Yanga, uwezo. Unajua kuna uwezo na ikatokea. Naomba nieleweke. Hata sisi tunaofanya, sisi maafisa ubashiri, ikicheza Manchester City sasa hivi na Newcastle, ni kwamba Manchester City atapewa uwezo mkubwa wa kushinda hiyo mechi. Hapa naeleweka. Lakini si kwamba Newcastle hawezi kupata matokeo. Kauli yangu imeeleweka vizuri kitaalamu kabisa. Yaani uwezo kwa nilivyoiona saa hii Yanga ilivyocheza dakika 180 dhidi ya Al Ahly na nilivyoiona FAR Rabat, FAR Rabat hana uwezo na hapaswi kumfunga Yanga, ila inaweza kutokea akapata matokeo dhidi ya nani? Ya Yanga. Ushindi wake wa kuchekelea yeye ni alama hiyo moja, sare ama suluhu. Ila Yanga ana asilimia 60 hadi 65 kupata alama tatu pale pale kwa FAR Rabat. Hapa nimeeleweka?
Umeeleweka. Pengine JUSTINE KESSY, nini ambacho umekiona tukiangalia kwenye taswira ya mchezo wa Ahly dhidi ya Young Africans kuelekea kwenye mchezo wa FAR Rabat?
Confidence, muunganiko wa wachezaji baina ya mmoja na mmoja, ukubwa wa mindset, kujiona wao ni wakubwa tayari, level yao ni ya mbali, wanaweza kucheza na mtu yoyote kitimu na mmoja mmoja, wana wachezaji mahiri wengi ambao wana maamuzi sahihi wakati sahihi, wakiongeza umakini kidogo na maelekezo ya kocha wao Pedro, naamini hiyo ndio silaha kubwa, kwa sababu ya muunganiko, ubora wa mchezaji mmoja mmoja, kuwa na nyota wengi wenye uwezo ambao una uwiano. Yaani sio kwamba kuna mchezaji akikosekana basi sasa leo itakuwaje? Umeelewa eh? Yanga wala hawachezi hivi. Yanga wamecheza siku ile hawana fullback namba 2. Hamna Israel Mwenda wala Yao Kouassi Attohoula. Jobu tu walicheza back 3 yao ikikaba inakuwa back 3, wakishambulia inatanua wide basi, na wamefanikiwa. So kwangu mimi hiyo ni hatua kubwa sana dhidi ya Al Ahly. Maana pale tungeona beki 8 pale, beki zingekuwa na 8. Sio kama naeleweka ninachokiongea hapa. So kwangu mimi, na hiyo tusiseme kwa uongo, hata nakumbuka ilikuwa Al Ahly ilikuwa kundi moja na Yanga 2023-24 ile robo finali na Mamelodi. Alienda kule na walifungwa kule, si ndio Yanga eh? Lakini beki hivi Yanga walichezesha. Sio kama naeleweka. Kwa kwangu mimi ukiona timu inaanza kupunguza hadi idadi ya mabeki dhidi ya Al Ahly, unasema tucheze nao, tupishane nao. Kwa FAR Rabat una asilimia 65 kupata matokeo ya alama 3. Asilimia 80 alama 1 hadi 100. Yes, kwa FAR Rabat yeye sasa ndo ana pressure kubwa, na hivyo yuko nyumbani, ana pressure kubwa ya kumzuia Yanga asipate alama 3. Yes.
Muunganiko wa timu, kocha mkubwa, nyota mmoja mmoja kuwa na uwezo, kikosi kikiwa kipana sana, kina wachezaji wengi wenye uwiano mzuri. Yeah.
Madhaifu ya Young Africans pengine unayaona wapi warekebishe kuelekea kwenye mchezo huu hasa
Kujisahau muda wote, kufunguka, kujiona wamemaliza mchezo. Mwarabu ukijisahau anakusahaulisha kweli. So kwangu mimi hiyo isijirudie. Ni kweli wana wachezaji wazuri, kweli wana viwango vizuri, lakini hata kama wakipata goli moja wasijisahau, hata wakipata mawili wasijisahau. Mwarabu hasahauliki. Yeah.
Tukiwatazama Young Africans dhidi ya Ahly walipata goli kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakasawazishiwa. Nini walihitaji Young Africans zaidi kipindi cha pili? Maana walionekana mapema sana kurudi kuanza kuzuia.
Timu ilitumia nguvu kubwa sana kucheza na wachezaji wenye standard ya juu zaidi kuliko wao. Walikuwa na Max Nzengeli, walikuwa na Duke Abuya, walikuwa na Damaro pale katikati. Ilipaswa aingie mchezaji mwingine mwenye energy eneo la kati na sio mwingine Mudathir Yahya basi. Kwa sababu tayari kocha aliamua kuto kumwanzisha, basi angemuingiza mapema sana. Boka muondoe, kupunguza umakini ili mpira uwe wenu, muhold ball. Atakiwa acheze Mohamed Hussein Zimbwe nini? Shabalala niliongea hapa. Jamani, ball ile itafika kipindi watu wanahitaji calmness. Shabalala mtelele kule mpira usingemteleza bwana wewe. Shabalala ana ball handle nzuri, yani ball haiondoki mwilini mwake. Yani yeye mwenyewe anaona raha kuwa karibu na mpira. Comfortability. Umeelewa? Yani ball anapenda kuwa nayo.
Shabalala.
Shabalala. Yani itakiwa sababu zifanyike mapema sana. Alafu Depo alishakimbia sana akawachosha wale mabeki. Tia Dube, yani ilitokea sababu dakika ya 55 60 tu kabla Mwarabu hajakaa vizuri akili yake. Tia Depu, I mean tia Dube, tia Mudathir Yahya basi, tia Shabalala. Basi ndo kilimisi hicho tu. Alichelewa kufanya sababu. Alafu niliandika afanye sababu dakika 66. Kaenda kufanya sababu dakika 62, kaanza na Shabalala. Na 72 kamuingiza Shabalala, baadaye akamuingiza Dube, si ndio? Alichelewa. Sababu zilikuwa zifanyike dakika 50, 55 mpaka 60. Kushi na Imarigio. Mechi ilikuwa imeisha.
Mechi
Mudathir Yahya basi kwao Zanzibar. Kwao Zanzibar. Kwanza nikwambie mimi nimeishi Zanzibar mwaka huu. Jamaa wana proud wanavyokuwa kwao. Umeona Baka eh? Ile confidence aliyokuwa nayo pale na utulivu ule. Yaani wale wakishakuwa Zanzibar kuna kitu hivi. Yaani yule Mudathir Yahya basi alishajua ana deni. Alishajua amewakosea wananchi. Alishajua amepoteza trust kwa kocha wake Pedro. Kwa mimi naamini kwa sababu anajitambua, ana uwezo wa kujiuliza. Kama aliweza kujiuliza baada ya kupigwa benchi miezi 8 kwao Zanzibar, akarudi Yanga, akarudi kwenye hali yake. Angeshindwa kujiuliza kwa sababu ya mechi ile ya kwanza, kujiuliza mechi ya pili. Alitaka angeonesha vizuri sana. Mimi nakwambia angecheza kwa nguvu mno. Yes.
Vipi mechi ya Ahly waliocheza na Yanga hapa Tanzania? Ndio hiyo hiyo inaweza ikamwamulia kocha kikosi hicho cha kikapangwa.
Atafanya marekebisho lazima. Yaani sisemi ni jeuri, ana mipango yake, ila naamini kati ya Dube au Mudathiri, either wataanzishwa wote au mmoja wao ataanza. Nipo hapa kwenda na FAR Rabat. Kuna somo kalipata.
Una wasiwasi na Depu kwenye eneo la juu.
Sio striker yule, ni mfungaji bora. Mfungaji bora achezi peke yake, hawezi kucheza lone striker. Lazima acheze na mastriker wawe hawa.
Wawili.
Lazima wawe hawa.
Wawili.
Dube anaweza kucheza peke yake kwa sababu yeye sio mfungaji bora, ni mshambuliaji bora. Unamjua Fiston Kalala Mayele? Yule ni mshambuliaji bora. Yaani ana uwezo wa kubakia peke yake kwa sababu kazi yake sio kufunga tu eneo la ushambuliaji. Hata Mzize anaweza kucheza peke yake kwa sababu anaweza kushirikiana na wenzie wengi. Dube anaweza akapelekewa mpira akahold, akawasubiri wenzie, akaacha space, wakapita kwenye zile kati. Umeelewa vizuri? Huyo ni mshambuliaji bora. Kuna mshambuliaji bora na mfungaji bora. Depu ndio maana mnaona ana mechi mbili tu chuma tatu. Ana haraka, ana uwezo wa kufunga. Sasa Mwarabu hakupi nafasi ya kufunga, ila kucheza unaweza ukacheza, sababu Dube ana control, ana mikimbio sahihi, anawajua wachezaji wa Yanga vizuri eneo la ushambuliaji kuliko Depu. Depu bado ni mgeni, aingie kwenye mfumo taratibu. Yes, of course.
Kwa hiyo chaguo la kwanza ni Dube kwenye ushambuliaji.
Aende akatambika anapotambika Ureno yoyote ile. Bado Dube ana mshambuliaji anaweza kucheza naye hapa Bongo hii nzima. Yaani Bongo nzima. Hakuna kama Dube mpaka baadaye. Si Azam, si Simba, sio nani, hakuna kama Dube. Dube ni balaa. Dube wa Misri wameshindwa kumkaba.
Timu ya taifa ya Misri imeshindwa kumkaba akiwa Zimbabwe. Nyinyi mnamchukuliaje huyo mtu?
Mo Salah yupo ndani.
Prince Mpumelelo. Mwana mfalme. Kwanza mimi nitamlilia mpaka nakufa. Si mlikuwa mumtaki nyinyi sasa hivi. Mama Siara na ile class. Ile ni class bwana. Yule level. Kwanza tumshukuru Mungu kuwa naye hapa Tanzania. Unakuwa jana mchezaji kama yule. Nini hawezi Dube? Eneo la ushambuliaji. Kwanza ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kumzuia mchezaji ambaye anaanzisha mashambulizi kwenye hiyo timu. Huyo beki hawezi kuwa comfortable. Muda wote anadili naye ili mashambulizi yasiende kwao. Anafanya high pressing inavyopaswa. Ana mikimbio sasa, anaenda wide, anaenda kulia, anarudi kushoto, ana hesitate, anaweza kutana, anapiga vichwa, anapiga mashuta na tap in. Prince Mpumelelo niacheni bwana.
Kwa mahesabu ya haraka haraka sasa, kwa kumalizia, pigie mahesabu Yanga jinsi ambavyo anaweza kupata ugumu wa kutoboa kwenye likundi kuingia robo finali na urahisi wake ni upi?
Asikubali kule kukosa alama yoyote. Moja lazima, tatu inawezekana. Kwa akifanya hivyo amepita.
Akipoteza
Si ndio inaenda kuwa ngumu sasa, sana kwa itamlazimisha sasa aanze kwamba yule itabidi ya ili mimi ni akini mintani awe. We si
itakuwaje sasa? Simba aendi, Yanga aendi, itakuwa balance mzani au itakuwaje?
Mimi sitaki mbalance hivyo. Mnataka mmoja asiende, huyu ambaye haendi. Mimi nataka Yanga iende ili tuthibitishe kweli kwa sasa Yanga ni bora, ili heshima iwepo. Unajua, ili tujifunze tukubali machungu. Lugano tusikubali vile vile. Yanga wamejitahidi. Umeelewa eh? Yanga yani walichokifanya investment yao, umeelewa eh? Leadership, utulivu. Wewe unadhani kule ndani hawagombani? Kina Alex Kingai unavyomuona yule. Kina Kimosa wale. Kina Arafat. Hivi kweli wanakubali kubali wala wala tu. Wanagombana. Lakini hayaji huku nje. Hiyo ndio good governance, sema kwenda privacy. Sisi hatutaki kujua. Umeelewa? Sisi mimi nataka nibaki uchambuzi tu. Hivi hapa mimi najadili leadership. Mimi nataka nijadili mifumo. Umeelewa? Huyu atapita, huyu akicheza na huyu, kama nilivyotoka kusema hapa, Dube faida yake ni hii, Depu faida yake ni hii, Okelo hii, umeelewa? Ndio vitu ambavyo tujadili hapa. Lakini sisi tunajadili issue sijui eti shida nini, Mangungu sijui, mimi namjadili kiongozi. Mimi mchambuzi wa viongozi kweli, mimi mchambuzi wa mpira. Lakini Tanzania tunajadili leadership kwa sababu hamna story za mpira. Story zilizopo mtu kapigwa kibao, sijui anataka kumpiga kiongozi. Sasa hivi kweli uchambuzi kweli. Hivi kweli mimi nachambua kweli Mangungu? Nisaidieni ndugu zangu wapendwa. Kweli mimi mchambuzi wa Mangungu? Au nataka mchambue mpira? Mimi nataka nijadili kwamba Esperance de Tunis ufundi wao ni nini, changamoto ni ipi? Simba wamekwama wapi, wafanye nini mwakani? Wamlete kocha wa aina gani, aina nyota walionao? Aura, tumjadili Aura hapa. Tumjadili Morris, umeelewa vizuri Lugano? Lakini tunajadili Mangungu, Crescentius Magori. No, that's not fair. So kinachofaidi, mimi nataka Yanga kwa sababu ya utulivu walionao, mapungufu walionao wanamalizana nao wao. Wao wanachotuonesha sisi results. Mkipiga kelele, huyu bwana mchezaji si Balla Conte sio kashaondoka. Si mko mnakataa, yule hamuwezi, yule hajui mpira kumzidi Aucho.
Balla Conte.
Kwa Aucho mbali mno. Kama ulikuwa una sheheni ya kuweza kujua kwamba utampata Damaro, una Duke Abuya na Mudathiri, Kouma, Aucho umemwachia nini? Fikiria hao nilokutajia hao wanne, achana na Balla Conte, wale waliobaki wale. Azizi Andambwile, Casemiro, Azizi Andambwile, Casemiro, Duke Abuya, Mudathiri Haya, Damaro na yule Kouma. Alafu Aucho awepo kama mwalimu wao. Vipi hapo?
Patamu hapo.
Sasa Balla Conte umemtoa wa nini? Umemleta wa nini? Yaani kwa nini aliachiwa Aucho? Sikusema.
Kwa Yanga walifanya makosa.
Kukubwa we. Mpaka baadaye narudia. Kila siku nikipiga simu namwambia mwenyewe muhusika. Hii mistake. Mimi naogopaga eneo la kusema ukweli. Kwanza ukweli ndio maana unanifahamu mimi nakuwa na akili. Unajua mimi kitu ambacho kinanisaidia, unajua kwa nini mnaona na akili? Kwa sababu mkweli. Mimi siogopi mtu yoyote.
Shukrani sana Justin Kessy.
Ndio mtu mwingine bwana.